Siku nyingine tena ya baraka, tunaamini kwamba kila mmoja anasikilizia lile ambush la mtumishi wa Mungu kwamba siku ya leo liko wapi. Ni kwamba bado tuko Arusha na siku ya jana tulikuwa kule Namanga, lakini kabla ya kufika Namanga mtumishi wa Mungu alifanya ambush la kutua pale Longido na ilifanyika baraka. Mary Steven, kama unakumbuka, katika siku ile ya jana.
Yes.
Na leo watu wana shauku kubwa sana kufahamu kwamba mtumishi wa Mungu leo anaamsha ambush wapi, na kumbuka kwamba leo pia kapiga maeneo mawili.
Kabisa.
Ataanza pale Dampo mjini kati ya Arusha, lakini pia kama unavyotuona hivi sasa tunaelekea Mererani. Hii yote ni kuhakikisha tu kwamba kila maeneo ambayo mtumishi wa Mungu anaingia anapofanya ambush anaachilia baraka, lakini eneo hilo pia anapeleka taa, anapeleka taa Mary Steven.
Tunakwenda kuwasha taa na tunaweza tukazungumzia Maclean Mdoe kwamba upako huu ni upako dabo dabo.
Ndio, tunakwenda kuwasha taa. Ndio, ndio, ndio.
Yaani ni upako dabo dabo. Kwa siku moja mtumishi wa Mungu anafanya sehemu mbili.
Ndio,
Na hiyo yote inaonyesha jinsi gani mtumishi wa Mungu anataka kuwafikia watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti.
ndio, ndio,
Na kama alivyoahidi kwamba ameingia jijini Arusha, lakini pia atapata nafasi ya kutembelea karibu wilaya zote hapa mkoani Arusha.
ndio, ndio,
Na hii yote ni maandalizi tu kuelekea kongamano kubwa ambalo litakwenda kufanyika pale magereza Kisongo kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 2026.
ndio,
Kwa hiyo huku kote ambapo tunaingia Maclean Mdoe tunakutana na watu mbalimbali, tunakutana na maelfu ya watu.
naam,
Siku ya jana tumeona Namanga nini ambacho kimetokea.
ndio, ndio,
Kwanza kabisa tumefika, tumekutana na uwepo wa watu wengi, mwitikio wa watu wengi, lakini pia tulivyozungumza na baadhi ya watu wengine wanasema kwamba walilala pale uwanjani.
ndio, yes,
Hii yote inaonyesha jinsi gani wamepata hizi habari, lakini pia mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia watu wamejipanga kisawasawa kuelekea katika mkutano mkuu ambao utafanyika pale Arusha.
ndio, ndio.
Na kama ulivyosema, wakati huu tuko njiani sasa hivi tunaelekea Mererani, tunakwenda kufanya ambush.
Tupo njiani. Kabisa kabisa. Na hii ni kwamba kumbuka kwamba mtazamaji, popote pale unapotuangalia unatufuatilia, ni kwamba hii ni kitu ambacho Mary Steven nilichokiona mimi ni kwamba kuna watu wengi wana hamu ya kufikiwa na mtumishi wa Mungu.
Kabisa.
Ndicho ambacho nimeweza kukiona kwamba watu wengi wana hamu ya kufikiwa na mtumishi wa Mungu na pia wanabarikiwa kwa mtumishi wa Mungu kuwepo pale.
Kabisa.
Lakini na hii ni kwamba tunapiga kama hodi, kama hivi tunapiga hodi Mererani, kwa kuambia kwamba bana, tukiondoka hapa mwelekeo ni tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 9 pale katika viwanja vya Kisongo Magereza, ambapo mtumishi wa Mungu sasa ndo anaenda kuhitimisha katika kongamano kubwa la malango yako kufunguka, lakini pia na kuchana kesi, nyayo zetu kukombolewa, lakini pia na ardhi, yes,
Kabisa. Kabisa. Ukombozi wa nyayo pia, yes, na